Sikiliza Midundo Radio.
Binti Longa. Binti Longa. Hewani kipindi ni Binti Longa. Tunasema kwamba nguvu ya mwanamke ndo kitu cha msingi kabisa. Tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram Midundo Online Media, lakini pia ingia kwenye mtandao wetu wa YouTube, alafu ukifika pale utakutana na kengele, bonyeza ile, utapata notification zote, infos na update zote kila siku tunapatikana pale. Sasa stay tuned, kaa hapo hapo. Nilikwambia kwamba tutakuwa na mgeni. Kwanza shikamoo. Anakwenda kwa jina la Madam Tetula, atajitambulisha vizuri kabisa pamoja na cheo chake, alafu tutaanza swali letu. Karibu sana madam.
Jina naitwa Tetula Okama, ni professional tour guide au mwongoza wageni, lakini pia ni tour consultant, kwa maana kwamba mshauri wa masuala ya utalii, kwa sababu nimebobea kwenye hii kazi na zaidi ya miaka 10.
Wow, muda mrefu sana.
Na tour guide nina zaidi ya miaka 10.
Hapo ume
Mwanzoni nilianza na nilikuwa reservations and sales ya mambo ya air ticketing. Ile ilivyofika 2006 nikawa nafanya kazi, kuna kampuni moja ya Wahindi. Sasa nikawaza nikafikiria, nafanya kazi sales and marketing na kila kitu. Unajua kwa Wahindi wanafanya kazi nyingi. Baadaye nikafikiria nikasema, what if kukawa hakuna tena kuuza tiketi? Kwa hiyo nitafanya nini? Basi pale pale nikajinani, nikawaambia mabosi wangu nataka nijiendeleze, nisomee mambo ya tour guiding. Kwa sababu walikuwa wageni wakija pale, yani wanakuwa wako interested nikiwapeleka kama safari hivi nini, yani wanakuwa basi nikasema ngoja nisomee. Nilivyosema nasomea, mabosi wangu kwa sababu walikuwa wame appreciate kazi ninayofanya, kujituma, kufanya nini, wakaamua kunilipia. Yani ile ada ilikuwa nilipe kama 440,000, 40,000 ya kwenda field, 400,000, lakini wakanilipia wakasema no, don't pay, tutakulipia. Kwa hiyo nikaendelea kufanya nao. Sasa nafanya kazi, lakini sasa nikawa hawaniruhusu tena kwenda likizo. Kwa hiyo nikafanya kazi almost 6 years Bila kwenda likizo.
bila kwenda likizo.
Yaani kila nikitaka kwenda likizo mwingine anakuambia ah, no please don't go, sijui kitu gani. Basi lakini wakati huo sasa nikawa yani kwa Wahindi kwanza kwa kitu nilicho appreciate, unafanya kazi nyingi, unafanya kama yani sio kwamba wakati nimeanza mambo ya tour guiding mtu wa tiketi akija pia anafanya. Halafu kingine hawana muda wa kufanya kazi. Yaani anakwambia ukishaingia kazini hakuna muda wa kutoka.
Hii ni kazi
Kwa hiyo alafu yule bosi alikuwa na mambo ya stationery. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia hapa najua hata sijui ile binding, sijui business card, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi zote. When it comes kwamba ni kazi, yani haijalishi wewe ni afisa au ni yani wewe lazima ufanye. Kwa hiyo 2011 wakati imeshafika kama miaka 6 sijaenda likizo. Nikasema no way. Nikaambia boss, mimi naomba niende likizo, I'm tired, hata akili haifanyi kazi. Kwa hiyo nikatoka nikaenda Dubai. Nilienda na mtoto mmoja wa kiume. Sasa hivi yuko university China. Yuko anasoma, yuko mwaka wa pili, wa tatu anaanza. Kwa hiyo nikaenda naye Dubai. Nimefika kule Dubai nika kwenye ndege naona yani watu wametoka kama Eritrea hivi huko wapi wanaita Ethiopia wapi, wamebeba tu vibegi wanauza chaja za simu sijui na vitu gani. And then nilipofika kule Dubai, nikasema hawa watu yani wanauza chaja tu wanaishi. Mimi kule sometimes yani mshahara unachelewa, Basi alafu unachelewa, nikasema no way, mimi nikirudi na nilivyorudi nikarudi na baadhi ya vitu vichache kama nani hivi kama perfume, vibegi begi, underwear.
Unakuwa ni mdogo.
Nilivyofika nikaanza sasa watu wamekuwa interested, umevileta nikaanza kuuza. Kwa hiyo mimi since 2011 ilikuwa ndio mwisho wangu wa ajira, siujui mshahara wala kingine. Nikaingia sasa kufanya ujasiriamali. Wakati huo ndo niko sasa nimeshajiunga, ndo hiyo freelancer. Yaani kama kazi zinatokea, namshukuru Mungu ninafanya kazi vizuri, bodi ya utalii, watu wa Wizara ya Maliasili.
au watu wa TANAPA, watu wa serikalini, hata Wizara ya Sheria, yani watu wengi wananifahamu.
Mm.
Kwa hiyo wana recommend when it comes kwamba kuna wageni hata magroup, hata group kubwa tu za serikali wanasema, "Ah, mtafute fulani, mtafute fulani." Kwa hiyo nikaenda nayo kidogo, huku nafanya, huku naendelea na ujasiriamali, huku nafanya, huku naendelea na ujasiriamali.
Mm.
Ilivyokuja sasa corona, corona sasa ndo mtihani. Ah, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo mimi nikaendelea kidogo kidogo na ujasiriamali, yani nafanya tu yani kile kitu ambacho naona kwamba
Mm.
Mm.
kitaniwezesha mimi kufanya nini, survive.
Mm.
Lakini kiuhalisia kwa kweli naipenda kazi yangu. Alafu pia imenifanya nafahamu watu wengi,
Mm.
Mm.
nimewahandle wageni tofauti tofauti, wa nchi tofauti, Marekani, Uingereza, Ujerumani, China, huko Japani, Australia.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo ndo tunaenda
Mm.
mpaka sasa hivi. Na sasa hivi sasa
Mm.
Mm.
nimerejista kabisa, nina kanani ka yani so it's not real kampuni.
Mm.
Mm.
Nimesajili kwa business name kwa sababu I'm still, yani bado mimi ni small fish.
Mm.
Mm.
Inaitwa Tetula Utalii Promotion. Kwa hiyo ndo najitahidi sana ku promote utalii wakati naendelea bado na huku pamoja na ujasiriamali.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo Tetula wati?
Tetula Utalii Promotion.
Yes, kwa hiyo humo kuna matua guide wengine ambao wako wa kujitegemea mwenyewe.
Ehe, nina matour guide wengine sasa ambao ndo ni ehe wa kujitegemea, yani tuko kama timu.
Okay. Mm. Okay, mimi swali langu linakuja hivi kwamba wakati unafanya kazi kwa Wahindi na umefanya takribani miaka 6 bila kukupa wewe likizo, wewe ni kitu gani ambacho zaidi kilikupelekea mpaka ukasema subiri nisome tour guide? Kwa sababu labda ilikuwa ni malengo yako zamani ama kuna fursa ambayo ulikuwa umeiona hapo katikati ukaamua kwenda kusoma tour guide?
Kitu nilichokuwa nimekiona ilianza mambo haya ya mtandao, yaani kwamba mtu anakwenda kubook.
Mm. Ndio.
Before alikuwa mtu anatoka nyumbani anakuja mpaka ofisini, au kama anakufahamu anakuambia naomba unifanyie booking ya Japani, tunakwenda kama watu sita.
Mm. Ndio.
Lakini baadaye ikaonekana kwamba watu wameshaanza kubook online.
Mm.
Sasa nikafikiria hawa kama nina hawa wateja watano wanabook online, ina maana mimi hapo sasa ndo nani ikaanza nini ile challenge kwanza, mabosi wa Kihindi.
Mm.
Mm.
Unajua ukifanya kazi private lazima utoe report what you have done
Mm.
Mm.
kila wiki lazima, kwa sababu mimi nilikuwa reservation, bado unafanya mambo ya marketing. Kwa hiyo lazima useme umevisit wateja gani au umempata mteja gani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nikaona ni challenge, nikaona huku mbele ya safari sitapata kitu cha kufanya.
Mm.
Alafu kuna kitu kingine, unavyoajiriwa na Mhindi anakuwepo na wewe kwa sababu anafaidi, yaani anakufaidi wewe, si ndio?
Yeah. Mm.
Mm.
Baadaye akisha kuona wewe ni potential, atamleta Mhindi mwenzake au mtoto wake au ndugu yake, atamleta, atamwambia kaa
Mm.
Mm.
pale ili ujifunze kutoka kwa Tetula.
Mm.
Yule akishajua huna kazi, uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Akishajua tu zile kazi zako, kwa hiyo ataanza kukutafutia sababu utakuwa huna kazi.
Mm.
Mm.
Alafu pia kingine nikaona, kwani mimi nitaendelea kuajiriwa mpaka lini? Alafu unavyokuwa kwenye ajira huwezi kufanya mambo mengi, yaani huwezi kufanya zile
Mm.
Mm.
dreams zako, si ndio?
Yeah, kweli.
Mm.
Mm.
Huwezi kufanya kwa sababu unakuwa kila kitu unachotaka kufanya lazima wanakublock au wanakuchelewesha au hataki ufanye kabisa, especially kwa Wahindi, labda unataka ku promote mambo ya historia, they are not interested, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ndio.
Okay, kwanza kabla tujafika mbali, tuzungumzie kuhusu uwepo wa wanawake kwenye kazi ambayo wewe unaifanya.
Mm.
Unasema una experience ya miaka mingi sana. Uwepo wa wanawake kwenye kazi ambayo unafanya ukoje?
Kwa kweli uwepo wa wanawake kwenye kazi yetu wako wachache. Kwa mfano kwa hapa Dar, yani sasa hivi ndo sijui tuko wangapi, hata hatufiki 10.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hii imesababishwa na mfumo dume uliokuwepo kuanzia mwanzoni.
Mm.
Mm.
Mimi nili experience nyumbani kijijini kwa babu yetu.
Mm.
Kuna kipindi mimi nakumbuka kipindi hicho nilikuwa niko sekondari.
Mm.
Wakatangaza wakasema hivi, kwenye ukoo wetu tutafanya yani big yani celebration hivi. Kwa hiyo wakasema kila mtu achangie chochote. Tena nakumbuka mimi kwa sababu I was in school, baba akanipa shilingi 2,000. 2,000 zilikuwa nyingi, akanipa nichange na mimi.
Eh, kipindi hiko.
Kwa hiyo nikachangia ile 2,000. Wakasema wakapanga tarehe, alafu wanavyopanga hivyo ni wanaume wanapanga kila kitu. Wakapanga tarehe, tutafanya tarehe fulani, sijui kitu fulani. Basi sisi tukafikiana, nikatoa ile 2,000 yangu, tukasubiri siku ya ndugu yangu. Imefika hiyo siku. Yaani hiyo ndo hasa kitu ambacho kimenifanya yani nafanyaga kazi zangu mimi yani kwa kujiamini kwa sababu ya uchungu wa hiyo siku. Wakanunua ng'ombe mzima. Kawaida yani inakuwa kama vile it's a family celebration, alafu mnakumbuka mababu zenu sijui kitu gani, alafu huwa mnafanyia chini, kuna mti special, yani huo mti hata enzi babu wa babu walikuwa wanakaa chini ya huo mti kama ni kuongea kuhusu masuala ya kifamilia na nini na nini ya ukoo. Basi ng'ombe akachinjwa, nyama zikachemshwa, zikachomwa, alafu of course na nyingine ni zinaikwa zina nini kwenye ndizi. Sasa sisi tuko jikoni na wakina bibi, nakumbuka wakati huo bibi zetu wote walikuwa hai. Tuko jikoni kule na kina bibi, mimi ndo kiherehere, namuuliza bibi, bibi, mbona kule mimi nje naona wanaume kule wanakula yani, alafu wanakula yani wanaume wakichanga na nyama, yani wanazila ile kwa ku basi nikasema jamani, kwani mbona sisi huku hatupati tu? Bibi yangu, si unajua zamani wa bibi walikuwa wanajiheshimu, alafu wanaogopa wanaume, yani they can't talk, yani kwa wanaume hawaongei. Basi nikamuuliza bibi, mbona wana nani sana jamani, mbona nyama haziji huku? Tumesubiri, walikuwa wameweka nyama kwenye mabeseni, mabeseni kuja mifupa, utumbo, zile nyama za tumboni. He, nikamuuliza bibi, kwa hiyo hivi ndo sisi tunakula hizi? Bibi ananiambia shh, shh, nyamaza, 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 babu yako akisikia, baba yako akisikia. Nikamwambia bibi, mimi siwezi. Basi tukala yale mawashiwashi, mautumbo, mifupa. Nikamwambia bibi, chochote kitakachokuja, yaani kama itatokea tena mkasema sijui mambo ya huko, mimi msinihusishe. Basi tukala ile mifupa hivyo hivyo, tukakaa kimya, yani tukakaa kimya, hatukusema chochote wala nini.
Ila lakini bado moyoni hukuridhika.
Ehe, ila sikuridhika. Baadaye imepita kama siku mbili tatu, kwa sababu baba yetu marehemu babangu alikuwa ni mwalimu by professional, afu akaja akawa anafanya mambo ya dini dini mpaka alivyofariki. Kwa hiyo siku moja tuko tu tuna chat, nikamwangalia yuko kwenye mood. Kaambia baba, lakini what you have done so vizuri. Sisi tumechangia. Alafu kwa nini mwanamke na mwanamume, wanaume wanakaa pembeni, mnakula nyama kwa zile zinachomwa, zinachemshwa, sisi tunaletewa tu za kuchemsha, alafu mifupa. Na basi ile kitu iliniuma mpaka ilifikia elfu mbili ile na kumi na ngapi, ilikuwa 2017 hivi. Kuna association moja ya wanawake inaitwa Association of Women in Tourism. Wakasema kwamba kama mtu ana kitu chochote cha kuandika kuhusu kunyanyapaliwa wanawake au nini, ndio mimi nikaandika hiyo, nikatoa huo mfano tulivyopewa nyama za tumboni na nini. Sasa pale tukafanya nani yetu, tulienda kufanyia Serengeti. Kwa hiyo tulivyoenda kule ilikuwa ni kama workshop. Tulikaa kule kama siku mbili, tulilala kule kama siku mbili Serengeti. Kwa hiyo nikaelezea nilivyoona nani, yani changamoto ambazo nimeziona kwenye hii kazi. Hata sisi kutokana na ile sasa ile ikawa inaendelea kidogo kidogo, hata kama unavyofanya kazi sometimes, yani ukitaka kufanya kitu wanaume wanakudiscourage. Kwa hiyo pale nikaelezea kwa mfano kwenye kazi yetu ugumu unakuja vipi. Wakati mwingine kazi labda imetokea kudrive, mimi ni na drive afu na drive manual, naweza yani gari aina yoyote, labda naenda na wageni Bagamoyo au naenda Inavyofikia wakati wa kwenda hizo safari, yaani wewe unaambiwa mwanamke asiende, aende mwanamme.
Mwanaume.
Kwa hiyo sasa pale naye mimi ikanikera, kwa nini yaani wanaume tu ndo wanatakiwa waende? Alafu pia mnavyokwenda, wakati mwingine sasa kama ni kazi ambayo inahitaji guide, anatafuta dereva, alafu na mimi naenda naye pembeni kwa ajili madereva wengi. Changamoto nyingine kubwa, madereva wengi wanaendesha magari hawataki kusoma Kiingereza, kwa hiyo lugha, kwa hiyo mawasiliano na wageni. Kwa hiyo mimi nawekwa hapo pembeni. Mkifika sasa kule, kama ni porini, mmeenda Mikumi, mmefika wapi, mtu anaweza tu akakwambia, "Wewe si mwanamke tu, njoo tulale chumba kimoja." Umeshanielewa? Lakini mimi nimeenda kikazi, mimi sijaja kimapenzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo ako ka kitu ako, yaani mtu anakuona kwamba wewe ni mwanamke, yaani ni mtu tu anaweza akutumia. Kwa hiyo na hiyo changamoto inabidi mtu uwe jasiri, kwa sababu kila mtu anapewa hela ya accommodation na hela ya chakula. Kwa hiyo mimi nikienda kule tena, yani mtu anataka tena yani vitu vingine tofauti na kazi.
Vitu vingine tofauti na kazi.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa kunani hiyo hapo inabidi kwa kweli mtu uwe na moyo wa ujasiri. Yaani kwa sababu usipokuwa na moyo wa ujasiri, alafu mgasa huyu anakuja na courage, anakuja mpaka huku sijui kitu gani. Alafu pia changamoto nyingine ipo, wale wateja wako, anaweza mtu akaonyesha kabisa interest na wewe kwenye kazi zetu. Yaani hiyo unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu when it comes it's like wewe uko ofisini unatembea labda na bosi wako au mfanyakazi mwenzako, tayari heshima inashuka. Kwa hiyo hivyo vitu unatakiwa uwe makini sana as a woman, yani ufight hata kama ni ameonyesha interest na wewe, lakini sio ya haraka haraka. Yaani unatakiwa uangalie pia kazi yako iko vipi, yaani umsome, na kama ni vipi wewe utajua tu namna mwenyewe, lakini ili usije ukaharibu kazi, kwa sababu ukiharibu kazi ina maana kwamba sio umeharibu kazi ya peke yako, umeharibu kazi ya Tanzania.
Msome.
Na tofauti ya kwetu hapa na nchi za wenzetu iko vipi?
Tofauti ya
Ya kazi ya tour guiding ya hapa na nchi za wenzetu.
Kwa kweli tour guide ya hapa watu wengi kwanza ndo kama hivyo hawajaelewa kwamba tour guide ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu mimi ninavyoona matour guide wenzangu wakija na magrupu kutoka labda Marekani, Ujerumani, yani wana respect, lakini hapa kuna tabia fulani hivi, yani watu wanaona kama vile tour guide yani sio mtu muhimu, especially kwa mfano kwenye sekta ya utalii. Lakini mimi nakwambia hivi, yani tour guide, mimi mwenyewe hapa nilishawahi kumhosti babake Bill Gates. Babake Bill Gates huyu na baba yake, alafu na mdogo wake, mtoto wake, mjukuu wake, yani watu ambao wako yani ni watu wa kawaida, alafu mnaongea nao mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo tour guide anaongea sana na mgeni kuliko mtu yoyote, hata kuliko waziri.
Yoyote. Lakini heshima ya Bill Gates na mtoto wake ilikuwa ni kubwa zaidi tofauti na unaowapata wa hapa Tanzania.
Sana. Yaani kabisa. Alafu kitu kingine naweza yani mgeni wa nje ukimfananisha na wa hapa Tanzania tofauti. Kwanza wa hapa yani wana kama anakuchukulia kama vile ni mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Tuje kwenye mambo ya kazi. Kazi kama kazi, kazi ya kuongea na mtu mpaka kumwelewesha mpaka kumfahamisha kila kitu, alafu anakurespect. Watalii wa nje wana ile angalau wana appreciate, si unaelewa eh?
Yes.
Yani anathamini ile uwepo wako, anathamini kazi yako. Akimaliza atakupa hata asante. Lakini Mtanzania, yani ninavyokuambia, hata kama ni chakula mmebeba au labda kilikuwa kimekuwa ordered, watu wamekula, vikibaki vipapatio vya kuku Sio kutupa, wanaweka kwenye poti, wengine wanaweka kwenye poti, yani lazima abebe.
Bora watupe. Athamini wewe uwepo wako pembeni.
Hawathamini.
Mimi kuna swali ambalo ninalo. Miaka 4 iliyopita, na wewe ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni regent, si ndio hivyo wanaitaga hivyo kwenye mambo ya utalii. Miaka 4 iliyopita na sasa hivi ni tofauti, hasa kwenye upande wa miaka 4 hiyo iliyopita wanasema kwamba mapato ya utalii sana sana yalikuwa yanazidi kupungua kutokana na kwamba Waafrika wengi ama Watanzania wenye nchi yao ama wazalendo wa nchi wanahisi kwamba kwenda pale ni bei zaidi. Na kidogo katika utafiti wangu wa hapa na pale kweli nikaona kwamba hata kama bei ya mlangoni, nikiwa namaanisha kwamba ile bei ya kuingilia kwenye vivutio vya utalii itakuwa ni nyepesi kwa Watanzania ama Waafrika wazalendo wa nchi, lakini tunaenda kuangalia bei ya kule sasa, chakula, malazi, makazi bado iko juu, inaendana na wageni.
Ndio.
Ndio maana walikuwa wapati ratio kubwa sana ya Watanzania kwenda pale. Hivi kweli kuna ukweli kati ya hivyo vitu mpaka Watanzania wanashindwa kuwa wazalendo kwa vitu vyao?
Nashukuru sana
Sia.
Nsia.
Nashukuru sana Nsia.
Mm.
Yaani ninachotaka kukuhakikishia, yaani watu wa mahoteli, watu wa camps, watu wa lodges, hata guest house wako vizuri sana.
Eh,
Kwa sababu gani?
ndio.
Wako vizuri bei zao, especially baada ya hili janga la corona wamezipunguza.
Mm.
Kama ilikuwa 50,000 sasa hivi hata 30 unalala.
Mm.
Mimi nimewahi kulala Mikumi miezi 2 iliyopita ile Pasaka kwa 12,000.
Mm.
Okay.
Mm.
Ila inakuwa unalala asubuhi tu, kama ni chai unaenda kunywa chai, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kwa Watanzania, alafu kwa wale wenye hoteli wenye nani zile za wageni wamezipunguza bei mpaka bei zimekuwa za chini.
Mm. Mm.
Ila mimi tatizo kubwa la Watanzania kinachowashinda kwenda hifadhini ni usafiri.
Mm. Mm. Mm.
Usafiri unakuwa mgumu kwa sababu gani? Kwa mfano kwenda kutembelea hifadhi ya Mwalimu Nyerere kule zamani iliitwa Selous.
Mm.
Mm.
Kutokana na barabara lazima tuchukue gari la safari, Land Cruiser. Ile Land Cruiser moja wanachaji, yani mtu mwenye gari anapanga bei yeye, anachaji dola 200 mpaka umeongea naye kabisa. Tena sasa hivi wamepunguza punguza, wanakupa kwa dola 160, mia saba mia, yani hapo
Ambayo ni shilingi ngapi?
Kama laki.
ni 350
Yeah.
Mm.
kwa siku.
Sasa unavyofikiri kwamba uzalendo wa ndani kabisa wa nchi yetu, unafikiri tutaweza kweli kuangalia vivutio vyetu kwa hali hiyo?
Sasa mimi nilikuwa na hapo hapo ulikosema,
Eh.
yaani katika maendeleo yoyote ya nchi yoyote, mimi kutokana na uzoefu wangu mpaka hapa tulipo, yaani kitu cha kwanza cha kufanya, unajua mtu unafanya wewe mwenyewe, yaani unaanza, yaani wewe mwenyewe ndo unajitahidi.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna wilaya tano sita, kuna yani tuchukulie kwa mfano hapa pana wilaya kama tano au sita, si ndio?
Mm. Yes.
Kama kuna mkuu wa mkoa, kuna mkurugenzi wa mkoa, kuna madiwani, madiwani ni wengi
Mm.
Na wengi.
si ndio?
Mm, sana.
Mm.
Haya, hawa wakuu wa wilaya,
Mm.
Mm.
yaani hapa nazungumzia tu kuhusu bado
Bado mamea.
Mm.
mamea. Hivi sisi kama tukikaa tukaongea na mkuu wa mkoa akaitisha manini wote, madiwani wote, mamea wote, haya wale yule sasa ofisi ya mkuu wa mkoa wakaamua wakasema, jamani, sasa hivi labda tuna mkutano au tuna nini, akafanya fundraising, si ndio?
Mm.
Akawaalika, kuna watu wana viwanda, kuna watu wana nini, kuna wafanyabiashara. Tunashindwa kununua kosta moja au kosta mbili, kosta hizi.
Mm.
Mm.
Nasema hivyo inawezekana kwa sababu gani? Tukinunua zile kosta, kila mwisho wa mwezi zinakuwepo pale, labda safari inaanzia pale jiji pale ofisini, labda pale Old Boma.
Mm.
Mm.
Jamani, kila mwezi kuna kosta pale zipo za kupeleka wapi watu Mikumi, za kupeleka watu sijui wapi wapi.
Mm.
Alichokifanya waziri mkuu wa zamani nani, Mheshimiwa Mizengo Pinda kule Katavi.
Yes.
Katavi mpaka sasa hivi ukienda, kama unataka kwenda hifadhi ya Katavi na kama unataka kwenda kila Jumapili, walikuwa wanafanya sijui sasa hivi labda wamebaki, lakini kila Jumapili walinunua kosta mbili, si ndio?
Mm.
Ndio.
Mm.
Kama mmenunua zile kosta mbili zinakuwepo pale, alafu mwisho wa siku mtu labda sisi Midundo tunataka kwenda Mikumi, mnajoini na watu wengine. Mimi hiyo naomba niseme tu, lakini sio kwamba naingilia serikali au kitu gani.
Ndio.
Ifikie wakati umuonee huruma Mtanzania ambaye yuko chini, anaishi. Kwa mfano mtu amezaliwa around, yani jirani na Mikumi, wazungu wanatoka Ulaya wanakuja wanaingia, Ye bado yupo, anazaliwa, anazeeka, anakufa, hajawahi hata kuingia kule ndani, anasikia na anaona magari ya wazungu yanaingia.
Yeye bado yuko hapo hapo.
Ifikie wakati na sisi tuseme jamani, hii inatosha. Kwa sababu gani? Yale magari yakiwepo, utalii utazidi. Hivi ninavyokuambia, kuna nchi ambazo zinategemea zaidi utalii wa ndani, lakini kuna kuwepo na zile facilities. Kwa mfano kukiwepo, yani hapa ninavyokuambia, yani kukiwepo na magari yani wenye, alafu tunakuwa tunafanya yani, kwa mfano yakianza mawili, baadaye tena mnafanya harambee, kuna watu ambao, alafu njia nyingine, kwa mfano mimi kuna mgeni alikuja ni Muhindi kutoka Marekani, akaniambia, nikamwandikia itinerary ya kuvisit hapa hapo nani, nikamwandikia itinerary ya kuvisit City Tour, nikampangia kila kitu, akaniambia, "My friend, nipeleke popote, lakini naomba unipeleke shule ya msingi Bunge." Sawa? Yule aliondoka huku 50 years ago, sasa hivi ni mtu mzima, akaenda Marekani, akaolewa, akazaa na ana wajukuu. Alisoma shule ya msingi Bunge. Tumeingia kule Pale kabisa, ile iko karibu na ofisi ndogo ya Bunge.
Postal.
Nimeingia naye pale, alikuwa yuko shocked. Akaniambia, "My school it's like this." Yani shangaa hata rangi haijapakwa, si ndio? Yani imechoka, yani yule Shule ipo na walimu wapo na kila kitu.
Bado ipo shule ile?
Sasa akaniambia, kwa mfano mimi niko Marekani, what if kama labda tunafanya fundraising, wanafunzi wote waliosoma shule ya msingi Bunge, si ndio? Hela itapatikana, wata renovate ile shule, itapakwa rangi, itakuwa up to date. Je, wale wanafunzi ambao wamesoma shule ya msingi Bunge, wengine ni mawaziri, wengine makatibu wakuu, wengine wanafanya kazi UN, wengine hivi. Jamani, tufikirie ifikie wakati tufikie kwamba hata mimi niko UN sasa hivi nalipa hela nyingi, lakini pia nikumbuke tulikotoka. Kwa hiyo ina maana wale mkifanya fundraising ya donation ya kununua magari ya kufanya nani utalii wa ndani, tutashindwa?
Hapana.
Kwa hiyo hiyo ndo wazo langu kutokana na mimi uzoefu wangu, na najua kabisa hiyo inawezekana.
Na kabla tujatoka huko, bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2021 inawafavor vipi nyinyi watu ambao mnadili na utalii?
Kwa kweli kwa sisi, mimi tangu nimeanza hii mambo ya utalii, mimi naonaga kabisa sisi tuko nje ya bajeti. Kwa sababu kwanza, kwa mfano watu ambao tuko katika utalii, kwa mfano ma tour guide, ilibidi mara nyingi sana hata kama ni wale kama wizara, kama vyombo vingine, yani ya wadau wa utalii, yani wanavyofanya labda kama ni workshop, mikutano na nini, watuhusishe kwa undani. Kwa hiyo sisi tunashindwa, yani tunasemelea wapi, tunaongelea wapi? Umeshanielewa eh? Wewe utasikia tu labda kama ni workshop imefanyika, kama ni nini imefanyika, lakini kwa hiyo sisi tunashindwa. Lakini kama kungekuwepo labda tunashirikishwa, tungewapa mawazo yetu.
Kwa sababu kuna bajeti nyingi, bajeti ya afya, ya elimu. Kwa hiyo ya utalii pia ingebidi iwepo humo ndani.
Kwa hiyo kwa mfano bajeti ya utalii ya uhamasishaji ingekuwepo. Kuna kipindi tulijaribu kwenye 2015 16, wakati nani akiwepo, alikuwa Rais Jakaya Kikwete.
Kikwete.
Tulikwenda mpaka alikuwa waziri mkuu, nani anaitwa Lowassa.
Lowassa.
Tulikwenda mpaka ofisini kwake. Tena tunaenda kuomba atusupport ili tuhamasishe utalii wa ndani.
Lakini tumefika pale anatuambia mimi siwezi kuwa support kwa sababu kuna bajeti ya kuhamasisha. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo haviko wazi, kwa hiyo sisi hatujui.
Kwa hiyo hapo ni uwazi, kweli na uwazi. Kwamba labda hivyo vitu vinatoka lakini vinakuwa vitu wazi zaidi.
Lakini vingekuwepo, kwa mfano tulivyoenda kwa Mheshimiwa Lowassa akasema jamani, mbona tuliidhinisha kabisa, kuna fungu tuliidhinisha kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani. Alafu pia inavyokuja wakati wa kuhamasisha naona kama vile wanakosea kuwahusisha watu ambao hawaujui utalii kwa undani, yani wanakuwa wanaita nini ile lugha ya yani kwamba vitu vinakwenda juu kwa juu, yani kwamba wale wahusika hawashirikishwi kwa sababu aidha ya ukweli kama tunavyoongea. Kwa hiyo inabidi kama ni vyombo, yani kama watu wanaamua kufanya kwa kumsaidia hata wewe Mtanzania mwenzako ameishi hapo Mikumi, ameishi hapo Ruaha mpaka anakufa, anaangalia tu magari hivi, anaangalia magari hivi yanaingia ndani yanatoka. Yaani mimi ninachoona tumfikirie sana huyu huyu wa hapo karibu. Alafu pia kuna fursa kwa wale ambao wanaishi pembeni ya pembezoni mwa vile vivutio, si ndio?
Kwanza. Ndio.
Kuna fursa tunaweza kama ni matua guide mkaenda kuwashawishi, bwana, someni lugha, someni Kichina, someni kinini, angalau na wao wakapata ajira, kwa sababu ile hifadhi ni ya kwao. Sasa wao wanafaidika vipi? Wanatoka mtu anasoma anamaliza nini, alafu watu wa sehemu nyingine wanaenda kufanya nani pale, labda mambo ya uwekezaji wanaenda kufanya huko, alafu wale sasa mnakuwa kama vile mnapewa kitu kidogo, lakini hela inapatikana nyingi.
Uwekezaji, yes. Mimi hapo kwenye fursa naomba niongezee kitu ama nikuulize, maana hilo swala la fursa pia lilikuwepo kati ya maswali yangu. Ni kwamba kwa mfano kama hifadhi ya Mikumi tumeona wawekezaji ni wakubwa tu wale wa mahoteli na nini na nini, lakini hawa wanaofanya vitu vidogo vidogo wanakuwa wapewi nafasi kama ulivyokuwa umeongea. Wewe unafikiri hapo tatizo liko wapi zaidi?
Tatizo tunarudi pale pale Nsia, ukweli, yani uwazi.
Ndio.
Yani sisi tuko hivi, kuna kuwepo fursa zinatolewa kuanzia kule bungeni. Sisi mimi mpaka nimefikia sijui hata ukiniuliza, yani kwangu mimi, yani tuseme kwa mfano mbunge anayenihusu amenisaidia nini, yani sifahamu faida za bunge, yani faida za mbunge sijui, faida za diwani sijui, yani sijui chochote.
Haufahamu.
Umeshanielewa? Lakini ingekuwa kama hivyo, wabunge wako bungeni sasa hivi, kipindi hiki wana stop, hawapo kule, si ndio? Ikafikia wakati akae basi na wananchi wale wenye nani zao tofauti tofauti, kuna watu wa utalii, kuna watu sijui wa utamaduni, kuna watu wa nini. Akaita tu kikao, jamani, nyie mnahusika na masuala haya hapa, labda kwenye nani yetu watu ambao tunaweza tukawafanya wakafaidika na wakapata, yani kuna fursa ABC, ingekuwa ni kitu tofauti. Lakini wengi ndio kama hivyo, mimi mmoja wapo, unakuwa hujui. Kwa hiyo wewe yani unaishi kwa kufight tu, wewe mwenyewe ndio unajua hapa pana hiki, hapa pana hiki, hapa pana hiki.
Okay.
Aisee, mimi nilikuwa sijui vitu vingi sana kuhusiana na utalii. Na miongoni mwa maswali ambayo kuna mdau aliuliza ni kuhusiana na wazazi. Wazazi wengi sasa hivi wanapenda kuwachagulia watoto vitu vya kufanya, na sijawahi kusikia labda mzazi anasema mimi napenda mtoto wangu aende akawe tour guide, yaani akafanye shughuli ya hiyo tour guide, unajua sijawahi. Wewe maoni yako kwa wazazi ambao hata knowledge ya utalii hawaijui kichwani kwao, maoni yako wewe kwao ni yapi?
Kwanza, yani mzazi kama mzazi, yani kama sasa hivi mimi najitahidi sana wale ambao wamemaliza chuo kikuu hawana kazi, si ndio? Ningetamani kama tungeweza labda hata kama tukishirikiana na Midundo siku moja tutafanya kitu tuka tena hasa wadada tukawaita tukakaa nao Kama semina hivi.
Kama semina.
Alafu nikawaelekeza. Unajua mtu wakati mwingine anaogopa kama hivyo unavyosema mzazi, lakini mimi napenda nikuhakikishie. Niliongea na mtu mmoja mkubwa sana, akaniambia hivi, alinishangaa kwanza, akaniambia kwanza, yani mimi nimekusifu kwanza, ni mwanamke jasiri. Alafu akaniambia yani wewe unajiajiri kabisa, umejiajiri kabisa mwenyewe, alafu uko very comfortable. Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa mimi na vijana wangu wamemaliza degree hawawezi kufanya, yani hawana idea kufanya kitu chochote.
Au wanaogopa lugha.
Eh?
Wanamaliza degree ya nini? Ya mambo ya chuo.
Wengine wamemaliza tourism, wengine wamemaliza chuo cha utalii Mweka. Lakini unakuta kwa mfano kuna mmoja akamaliza chuo cha utalii Mweka, kila siku namwambia ingia kwenye ujasiriamali, lakini yeye simply tu anakwambia anafanya mambo ya tiketi. Kwa hiyo ameridhika na ya tiketi sasa hivi it's almost yani collapse kwa sababu watu wanabuku online. Kwa hiyo mimi labda kitu cha muhimu, hebu tufanye hiyo kitu tuweze kuwasaidia, kwa sababu mimi mwenyewe ninavyokuambia katika shughuli zangu zote za kufanya, lakini pia inafikia wakati na mimi huwa nasema inabidi pia niwasaidie na wenzangu. Kwa mfano huwa kuna timu moja ya maalbino. Kama mwaka jana tulienda kula chakula cha pamoja na watoto wao, umenielewa? Tukaenda kufanyia pale, tukaenda kula pale Kawe Beach. Aya, ilikuwa ile siku gani, Albinism Day, siku ya maalbino.
Yes.
Nikawachukua watoto nikawapeleka pale kituo cha Mwalimu Nyerere, nikawapeleka watoto wa wenye ualbino na wazazi wao. Kwa kweli walifurahi sana. Unajua kuna watu ambao yani katika maisha hategemei hata kufika hiyo sehemu, lakini wale watoto walikuwa yani walifurahi, walifurahi na wazazi wao, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutegemea. Kwa hiyo hiyo ni swala la kijamii ambalo nalifanya. Kwa hiyo ifikia wakati yani na wewe Koni na wewe Sia utamani, yani pesa zipo, pesa haziishi. Sisi tunaondoka tunaacha pesa, lakini ifikie wakati yani ujifikirie na wewe umeifanyia nini jamii, umenielewa eh? Yani watu wakukumbuke kwamba Tetula alikuwepo, alikuwa anatupeleka sehemu fulani na nini na nini. Sasa tuje kwenye pointi nyingine, kama pale kituo cha Mwalimu Nyerere, na shukuru mlikuja mka visit pale mkapaona na nini. Sasa hapa naomba hili ni la pili. Mwanzo la kwanza ni lile la kufanya workshop, ile semina kwa ajili ya wadada ambao yani sisi tuwachukue wote, kwa sababu hizi kozi wala hazichukui muda mrefu. Tutakuja tutaongea nao, tutatafuta namna angalau wasikate tamaa, kwa sababu kuna vitu vya kufanya. Hivi ninavyokuambia sasa hivi tunategemea labda Mungu akijalia huu ugonjwa ukipungua pungua, wageni wataanza kuja. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sasa pale nilikuwa nawaza kitu kimoja kwa pale kwenye kituo cha Mwalimu Nyerere. Kitu cha pili tufanye, kuna mama anaitwa Bibi Titi Mohamed.
Ndio.
Yule mama she was strong na alikuwa ni muasisi na alipigania uhuru na Mwalimu Nyerere. Lakini mimi siongei kwamba labda naishutumu serikali au nini, tunaongea kama kawaida. Jamani, yule mama tujitahidi tumkumbuke, tumwenzi, kwa sababu aliplay part kubwa sana katika Tanganyika kupata uhuru. Kwa hiyo tutafute na sisi kitu gani cha kufanya, kwa sababu alikuwa na unajua she was the only woman, yani kwenye ile group alikuwa yuko peke yake na alipambana na Mwalimu alimtegemea.
Ndio.
Na mkumbuke kabisa yule mama alikuwa anamfundisha Mwalimu lugha ya Kiswahili. Unajua Mwalimu alikuwa hajui Kiswahili Kwa hiyo anamfundisha, anampa hivi.
vizuri.
Kwa hiyo yule mama amesahaulika sana. Tutafute namna Ya kumuinua.
ya kumuinua.
Na sasa hivi nimeshukuru sana kwa sababu sasa hivi ni kipindi rais ni mwanamke. Kwa hiyo sasa unaona inakuja pale pale kwenye mfumo dume, kwa sababu Bibi Titi ni mwanamke, amesahaulika. Lakini mwanamume, Mwalimu ni mwanamume, Anakumbukwa.
Anakumbukwa.
Lakini Ukiangalia ameplay part kubwa, yani amefight, yani amepambana.
Amepambana.
Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kumwenzi.
Na hapo bwana, mimi kweli kwani mimi naona pia katika taifa letu sifikiri kwamba wanaume peke yao ndio walifanya taifa lipae. Yaani taifa liwe na uhuru, sijui taifa liwe ambayo kama sasa hivi ambayo tunaishi sasa hivi. Kuna wanawake wengi sana ambao wamefanya hivyo.
Sana sana.
Lakini mimi kiukweli kwenye masikio yangu tokea nimeanza kusoma namsikia tu Kawawa, namsikia Nyerere,
Hata na mimi.
Sawa kabisa.
namsikia nani. Kwa hiyo yani kwamba hapo sasa hivi tumeona kabisa kwamba kuna mfumo dume bado unaendelea, lakini sisi wenyewe hatujui bado kama tunaendelea katika huo mfumo dume.
Wewe unahisi tunaendelea au hatuendelei?
Tunaongelea mimi kiukweli kibinafsi kwa maoni yangu naona kama bado inaendelea, lakini naona sasa ni wakati sahihi kwa sasa hivi Mama Samia kama anatusikiliza ama akipata bahati ya kutusikiliza, aangalie na wale wanawake ambao walipambana katika kuweka taifa sehemu ambayo sasa hivi tupo, kwa sababu nao kuna mchango mkubwa sana wa kina mama.
Kabisa. Sawa.
Tukianza na Mama Maria, ni mama ambaye alikuwa anamlea baba yetu vizuri sana. Mi nafikiri pasipokuwa na maelewano nyumbani, nafikiri hata taifa pia lisingefika hapa tuliko. Kwa hiyo wakina mama pia ni mchango mkubwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri huu ndio wakati sahihi wa mama kufanya mabadiliko, hasa wanawake hao waweze kuweka katika sehemu ambayo inaeleweka. Tunamwona baba yetu nani huyu Mwinyi, Mwinyi mzee wa Ruksa yuko vizuri, serikali inamwangalia, lakini katika uongozi wake pia sidhani kama kuna mawaziri wanawake walikuwa wamekosa hapo.
Kabisa.
Sidhani kama kuna wabunge walikuwa wamekosa hapo, lakini hawaonekani kama anavyoonekana yeye, lakini walipambana, Tanzania ilipo hapa. Kwa hiyo nafikiri ndio wakati sahihi zaidi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Aya, twende kwenye nanilio nyingine. Tanzania Private Sector Foundation waliandaa kama semina na madam ulikuwepo pale. Nataka utupe experience ya kwenda kuongea kama motivational speaker Zanzibar. Experience ilikuwaje?
Yaani mimi kwa kuanzia Zanzibar mimi wanani-inspire sana kwa sababu kwa mfano kipindi hiki cha COVID, yaani mtu wewe ni tour operator au ni tour guide, wamejiongeza.
Yes.
Kwa mfano kuna mmoja yeye sio dokta wala nesi, hajawahi kusoma kuhusu medical kabisa, lakini akakaa akaingia kwenye wenzetu wanasema hivi kule Zanzibar, simu yako kila siku asubuhi unafungua kuanzia saa 11, labda unasikiliza vile vitu ambavyo vinaweza vikakupa moyo.
Okay.
Kwa hiyo yule alivyofungua simu yake akaona diabetes ni ugonjwa ambao, kisukari ni ugonjwa unasumbua sana dunia. Kwa hiyo akaingia kwenye mtandao, vitu gani vya kula, vitu gani vya, lakini unaambiwa ametengeneza product hiyo, akikupa package yake moja 250,000.
Na hii sio daktari, sio nini?
Sio daktari, sio nesi, hajawahi kusomea hata dawa. Kwa hiyo package moja ni 250,000. Akajaribu ya kwanza, ya pili, ya tatu, akazitoa bure. Baadaye ndo anachaji. Kwa hiyo sasa hivi sidhani kama ana mawazo hata ya kurudi kwenye utalii.
Ndio.
Kwa hiyo kuna dada mmoja alikuwa ni taxi driver, baadaye akafungua kampuni yake ya utalii. Yaani ile ndo amekopa kopa hela anyanyuke, ndo ikaingia corona. Kwa hiyo sasa hivi amefungua kampuni ya wanatengeneza parts, hizi parts za kike.
Sanitary. Okay.
Kwa hiyo yuko vizuri. Sasa wenzetu wale wanafanya kitu cha aina yoyote. Kuna mwingine anatengeneza, kuna hizi cookies lakini wao wanaita vileja. Kwa hiyo unajua tunakaa na mitaji nyumbani, kwa mfano kama una oven.
Yeah, ni kweli kabisa.
Okay.
Kwa hiyo yule ameanza kutengeneza hivyo vi cookies, yaani sasa hivi mpaka ameajiri na watu. Alafu kuna kitu Zanzibar wanaita uchumi wa bluu. Aisee, wenzetu wanajituma, alafu wako on time. Kingine muda. Kwa mfano tulivyofanya ile nani workshop Zanzibar, asubuhi saa 2, kabla ya saa 2 wameshafika. Ikifika mchana saa 6:15, 6 kamili, 6:15 wanakwambia tunakwenda kuswali. Yaani wao wanakwenda na ratiba.
Kwa hiyo wote mna stop, kama ni wakwenda kunani, wakwenda kuswali, wanaingia kuswali,
Mm.
Mm.
alafu wote wakishatoka wanakuja wanakula, mnaendelea na kipindi. Kwa hiyo wako organized. Alafu kingine pia nilichojifunza, wamejiongeza kuhusiana na mambo ya utalii.
Mm.
Kama sasa hivi hapa wanaandaa lile tamasha ambalo linaitwa Zanzibar International Festival.
International.
Mm.
Wanategemea kuifanya wiki ijayo kuanzia tarehe 21 mpaka 25.
Ndio.
Utakuwepo madam?
Hapa tulikuwa tumeomba kidogo, tunategemea kama tukipata sponsor tutakwenda kujifunza
Mm.
Mm.
kutoka kwao, kwa sababu wanaonekana wako wide, alafu wana hata nchi kwa mfano Zanzibar, yani kuna wageni sana, kuna wazungu sana, ukienda unapishana na wazungu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa lazima tujue kwa nini wenzetu wanatuzidi,
Mm.
Mm.
Kuna nini hapo katikati?
kuna nini hapo? Kwa hiyo
Kwa sababu gani mimi naona pia Zanzibar kiukweli tumewazidi hata vivutio vyetu ni vingi sana.
mm, mm, kabisa.
Lakini wenzetu kiukweli mimi naweza kusema katika uchumi ambao wanaotegemea mkubwa zaidi ni utalii.
Mm.
Sasa unafikiria hapo tena Zanzibar.
Ni kweli Zanzibar tumewapita? Eti madam?
Eh,
Zanzibar tumewapita kwa sababu tuna tumewa sisi hapa tuna uhifadhi za wanyama tu
Zanzibar na bara vivutio vyetu sisi ni vingi sana. Mbuga za wanyama.
Mm.
22.
Mm.
Tuna mlima Kilimanjaro, tuna mlima Meru, umeshanielewa?
Zanzibar hawana. Mm.
Eh,
Tuna hizo mambo ya cultural tourism, kuna Engaruka kule,
Mm.
eh.
Mm.
sijui kuna Ngorongoro, vitu vyote hivyo tumewazidi,
Mm.
Lakini huwezi amini, huwezi amini Zanzibar wanategemea sana uchumi katika utalii.
lakini wao wametuzidi kwenye kukuza. Eh.
Huwezi amini Koni. Kwa sababu gani? Hapa tukianza kwanza Dar es Salaam pekee yake tuna makumbusho ya taifa, tuna labda tuna nini, tuna vitu vingi Dar es Salaam peke yake. Tukienda pwani tuna vitu,
Lakini mi nahisi labda wao wanaishi pia, yaani
Mm.
tukienda huku,
wanaishi kwenye hiyo naniliu yao tofauti na sisi.
unajua nini? Unajua ni mama kaongea kitu kimoja kizuri, organized,
Mm.
Mm.
wapo organized, yani vitu vyao vinaenda katika mpangilio.
Wako organized.
Mm.
That's why wanapata vitu vingi. Kwa sababu gani? Unajua ukitaka kumteka mzungu ni kitu kichache sana. Unaona huko kuna wazungu wengi, yaani kwanza mzungu anataka ile mpangilio wa vitu.
Kwa mfano kama ukienda tu, mi naona wazungu pia wanavutiwa na lifestyle ya Wazanzibari.
Zanzibar.
Wazanzi. Alafu kingine, samahani, uaminifu.
Eh, yeah.
Eh, yes.
Yaani ukisahau simu mpaka wala upate pressure, ukirudi
Mm. Mm.
Eh,
unaikuta. Lakini sisi, yaani yule yule ambaye umesahau pale dukani, unaweza ukafika kwanza akakuchenchia.
hamna kitu kama hicho. Mm. Eh, nani kwa sababu gani unajua mi kweli iko kitu nimekinaniliu kwa sababu walienda kwenye Sauti za Busara
Eh, eh.
Sio kwamba kwa ajili kuna cameras Stone
hapa hapa kwetu.
Pamoja na kamera, lakini wale ni waaminifu, alafu ni
Town pale.
Eh,
wa kweli. Yaani Mzanzibari akikwambia kitu ni ukweli.
hamna mambo ya uongo uongo, alafu kusaidiana kupo.
Hakuna mambo ya uongo uongo. Alafu wale wanasaidiana. Kwa
Eh,
Mm.
mfano juzi niliona ile siku ya kufunga maonyesho pale,
mm,
Mm.
kuna kama NGO wasichana kama hivi nyie wamejiorganize sasa hivi wanatafuta namna gani, yani wanawaambia vijana wenzao kuna fursa kwenye viungo,
mm,
Mm.
na kweli kuna fursa kwenye viungo. Kwa hiyo wameshapata masoko, kwa hiyo wanatafuta hivyo viungo namna gani viwepo vya kutosha ili waweze kuexport.
mm,
Wamewachukua vijana wenzao, wanawasaidia mpaka wale ambao wamekuwa affected na madawa ya kulevya wanawasaidia.
mm,
Lakini binti anayeongea ni binti mdogo, ameorganize wenzake, umeshanielewa, amefika kwenye maonyesho pale.
Mm.
Sasa kama hivyo si inakuwa ni rahisi?
mm.
Mm.
Ni rahisi sana.
Lakini sasa unakuta kama huku kwetu kuna wamama wale wanatengeneza vitu vya asili, sijui wanafanya nini, anakwambia mimi nimekaa huku kwenye hii biashara hata sio ni faida yake. Lakini sasa ifikia wakati nani anawaorganize?
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Anawapaisha waende juu, badala mtu anafuma vizuri anafanya nini, lakini mwingine anakuja ananunua, anaenda anauza kwa bei kubwa,
Mm.
Mm.
lakini hataki huyu ambaye anatengeneza ajue
Ajue ile soko lake.
Mm.
lile soko lake.
Mm.
Zanzibar ukweli unawasaidia mno.
Sana.
Sisi tuna tabia si wa kweli, alafu na unafiki, kwa sababu wakati mwingine kama ni mtu ni idea nzuri mtu anataka kuifanya,
Ndiyo,
Mm.
akienda kwa mtu ambaye anajua, ngoja niende kwa Koni au kwa Nsia, ata licha ya kukuvunja moyo, mwingine atakusikiliza, atakuzunguka.
anakuvunja moyo. Mm.
Hiyo ndo tabia yetu, lakini Wazanzibari sio.
Mm.
Kama hana chakula atakwambia Ndugu yangu, karibu unywe chai na nini, alafu ukarimu.
Ukarimu.
Yaani ukarimu kwao ni sisi hapa mtu unaweza anapita tu anaulizia tu labda naenda somewhere, kwanza wana nani anamuignore kwa sababu kwanza lugha hatujui. Hivi nikwambie, kama miezi tangu mwaka jana na rafiki yangu ana hoteli iko Nungwi, ni Mzanzibari.
Ndio.
Ilikuwa booked kuanzia mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4, si ndio? Warusi wale Warusi wamekaa sana Zanzibar. Sasa Zanzibar wenzetu walivyo kiutalii, yani wengine wameanza mpaka walikuwa wanaongea kinani wakajifunza lugha. Kwa hiyo wakikutana wanajua kusalimiana Kirusi, wanajua kunini. Lakini hapa mtu ukiongea Kiingereza mtu anakutukana hata kwenye mwendo kasi, hata kwenye daladala. Yaani ikihappen tu tumekaa tukianza kuongea yani Kiingereza, ukiongea tu Kiingereza, oh, wanajishaua, wamesoma, sijui sijui kitu gani wamepanda, si wangechukua taxi jamani.
Kiingereza. Yaani kama wamesoma, sijui wakoje. Kwa nini?
Lakini yani aisee, sisi tuna shida.
Too much kwa sababu
Yani wewe ukitaka kumvuruga tu, ukitaka kumvuruga mbongo, ongea Kiingereza. Yaani utaipata joto ya juu.
Nimepanda siku moja pantoni. Nilipopanda pantoni siku moja, kulikuwa kuna mzungu na Waswahili kama wawili watatu hivyo walikuwa wanaongea, yani kama conversation yao ilikuwa ni ya lugha ya Kizungu. Pantoni zima linageuka. Yaani ni kama ni mnafanya dhambi fulani, kitu ambacho ni mnabidi muwe free, si ndio hivyo?
Kabisa.
Lakini watu wanaona kama nyie ni watu fulani yani uko kujieka yani classic nini, kitu ambacho sio kizuri.
Madam Tetula, kidogo muda wetu umekimbia, nataka utupe neno lako la mwisho kwa wasikilizaji lakini pia kwa serikali.
Yaani mimi kwa wasikilizaji naomba tuwe na yani tujitahidi sana kutembelea vivutio vyetu. Alafu pia tupende kujisomea. Yaani hizi simu kwanza tuzitumie kwa faida, sio kwa labda sijui unachati na nani. Yaani kila kitu unachokifanya kwenye simu wewe jiulize, mimi hii napata faida gani? Hata picha unazozirusha ufikirie, yani ujiulize hii picha nairusha ina faida gani kwa jamii? Ina faida gani kwangu? Kwa sababu picha zote zinazorushwa huku watu wanaziangalia. Kwa mfano nyie hapa mko kwenye mambo ya lakini yani mambo ya studio studio na mambo ya nini, uhakikishe yani unakwenda ki studio studio ki matangazo ili usitoke nje ya ile career yako. Kwa hiyo itakuwa imesaidia kabisa kwamba huyu mtu yuko serious na nani, yuko serious na kazi yake, alafu watu watazidi kukutrust. Unajua mtu unavyokuwa proud na kazi yako, watu wanazidi kukupenda, watu wanazidi. Ndio maana unakuta hata kama wakati labda umeandaa chochote nini, na wewe utakuwepo. Sasa kwa mfano mimi ile ya niliorganize Zanzibar na ya Dar es Salaam. Mimi niko Zanzibar na organize ya Dar, lakini watu wa Dar wanajua mimi ninakuja. Kwa hiyo nawaambia niko njiani nakuja, lakini mimi kwa hiyo watu wanapenda zaidi wewe unavyofanya career yako. Yaani hata kama ni sehemu mmepanga kitu na wewe uwepo. Kwa serikali mimi nilikuwa naomba kama inawezekana wajitahidi kwanza wao wenyewe. Kwa mfano unaweza kuta labda kama ni mkuu wa mkoa, kama ni watu wa wilaya, kama ni watu madiwani, hebu wajitahidi tu wafanye, yani wajitahidi kwanza watembelee vile vivutio vya Dar es Salaam. Kama ni Morogoro hivyo hivyo, yani kila mkoa na kila wilaya, yani wapende vya kwao kwanza, yani vya kwao kwanza, kwa sababu wakitembelea inawapa motisha zaidi wa kufanya kitu. Alafu pia swala la usafiri hivyo, kwa kweli wajitahidi sana kuiga mfano wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, waziri wetu wa zamani. Tujitahidi, tutaweza. Hata tukianza na usafiri kosta moja itakuwa ni nzuri zaidi. Ili angalau wananchi waweze hata kutembelea hata vivutio vile vinavyowahusu. Wengine mpaka wanakufa wanatamani lakini hawawezi, kwa sababu kitu kinacholeta ugumu kwenye vivutio, kwenda kwenye vivutio ni usafiri. Tukishaweza hapo, Viingilio vya kwenda kule ni bei rahisi. Kwa mfano Mikumi ni 5,900 kwa mtu Mtanzania, si ndio? Kwa watoto wale miaka mingapi, 6 mpaka 16, 2,360. Yaani tunaweza na chakula tunaweza hata tukaorganize tukapika tukaenda nacho au tukaenda na mpishi wetu.
Lakini hapo hapo kabla tujafunga madam, wanasema kabla haijafika kwenye serikali abidi mtu mwenyewe binafsi huwa unapambana, labda unaipigania, unaifanya. Umeshawahi labda kusema okay, mimi leo nataka niwatoe labda watoto yatima na tunajitolea tu hata wawili watatu, tunaenda labda Ngorongoro. Ushawahi hata kufikiria kufanya hivyo?
Mimi hapa ndio maana nikakwambia mimi nilishawahi kuwapeleka au kuna hiyo timu ya albino niliwahi kuinitiate wakaenda Mikumi na Udzungwa. Next time mara pili wakaenda Serengeti. Alafu kuna hao watoto wa albino tulikula nao chakula cha mchana. Kwa hiyo mimi
Binafsi uliwahi.
Kwa kweli mimi napenda, ndio maana nimekuambia katika maisha huwezi kufanikiwa kama na wewe kabla na wewe unatakiwa na wewe uwafikirie wengine.